Hello, mambo vipi? Karibu katika channel yangu ya Mtaita Technology. Na leo tutakwenda kuangalia mfumo wa malipo kwa wale madeveloper wanaohitaji kuintegrate na APIs kwa ajili ya kuweka kwenye mifumo yao. Sasa leo nitakwenda kukuonyesha best of the best mojawapo ya API provider wa payment systems kwa hapa Tanzania. So, mimi nitaenda kwenye browser yangu hapa, then nita search Snippe, then baada ya kusearch itafunguka kama hivi hapa, itafunguka kama hivi Snippe Payment Service Provider for Tanzania. Uta double click, uta click hiyo link ya kwanza kabisa, then hapa utaona page yao. Hii ni mfano wa dashboard au tu, lakini hapa juu tutakwenda kuangalia how wanafanya pricing per transaction. Kisha bonyeza hapo, utashuka chini, utakuja hapa kuangalia kwenye mobile money. Hapa kwenye mobile money wanaonyesha namna gani wanafanya collection per transaction. Ni fee per transaction, tumia mobile money anakukata 0.5% per transactions. Lakini ukitumia Visa card au cards payments, yani mteja akilipa wewe utakatwa asilimia 3.0. Lakini kwa mfano ukafanya payout, yani kutoa sasa from Snippe dashboard kwenda kwenye account labda ya bank au mobile money au Selcom, wakati unafanya hiyo payout watakukata 1,500 per transaction. Na namna ambavyo pesa yako itafika hapa payout, yani fee per disbursement, wameonyesha kuwa ni 1,500 na ni instant, maana yake ni 2 minutes business day, maana yake wanahesabu siku mbili kuanzia siku moja hadi ya pili, pesa yako ndio itakuwa imearrive kwenye account. Lakini pia wanaofa hichi kitu kinachoitwa settlement. When you get paid wanafanya kitu kinaitwa instant next day, manake wanakusaidia wewe hapo kufanya hizo disbursements. Lakini cha msingi ambacho sana ambacho tunadili nacho wewe kama developer, na kwa nini umehitaji kujua namna ya kutumia Snippe kwa ajili ya kuintegrate kwenye mfumo wako. Lengo kubwa lilikuwa ni kuunganisha mfumo wa Snippe kwenye mfumo wako, lakini kikubwa kabisa ambacho kimekufanya kutafuta hii ni kwa sababu unahitaji kitu kinaitwa API key. Ukija hapa kwenye documents wanakuonyesha namna gani unaweza kuintegrate na mfumo wa Snippe kwenye mfumo wako unaotengeneza. Ukija hapo utakuja kwenye payment link, uta scroll down mpaka kwenye mobile money payments. Hapo utaona ni aina gani ya networks: Airtel, M-Pesa, Mixx by Yas, Halotel. These four networks ina support na country here. Namna ya kutengeneza payments wamekuwekea kabisa hapa, namna ya kufanya request, lakini namna ya kufanya response, yani success, lakini pia request parameter wamekuwekea kabisa na gani, labda hizo namba zinatakiwa ziwe stored in terms of string, in currency in terms of string, lakini optional fields kwa mfano webhook URL, metadata and so on, unaweza ukavikuta hapa. So type payments, kwa mfano nataka kuadd, sisi tunachokifanya huwaga tunachukua hizi link za juu hizi, then unachagua either AI yoyote itakao kusaidia kukupa itakusaidia kusoma nini vinahitajika na kukupa prompt kwa ajili ya kwenda kuintegrate mfumo wako wa malipo. So, Mimi nitatoka hapa then nitaenda kwenye dashboard naona namna gani unaweza kuintegrate. So kwa kuwa nishajisajili nita click tu hapa. Kama hujajisajili utabonyeza sign up, then utaweka majina yako, namba ya simu, tengeneza password, then utajisajili. Kama nishajisajili nitafanya ni kulogin. Ni baada ya hapo atanitumia OTP, ingia kwenye email yangu nitazichukua OTP. Hii ni just one time passwords. Nitakuja hapa nitachukua OTP, nitakuja nitaingiza, ni watanipeleka kwenye mfumo kama hivi. Sasa hapa kwenye mfumo utakuta dashboard kama hiyo, unaweza kuweka light, night unapopenda themes, lakini hapo utakuwa una integrate na notification, labda wamefanya mteja payments, lazima utaiona kwenye notification kama hapa, lakini pia ita display jina lake, jina la mteja, namba ya simu na amount na status is paid and paid so on. Hapa kwenye dashboard, cha msingi wakati ndo umejisajili, lazima watahitaji kukuverify, lazima watahitaji kukuverify. Kwa hiyo ili uweze kuwa verified, manake inabidi uje sehemu ya business, then hapa sehemu ya business watahitaji uadd business information, manake uwaambie zaidi kuhusu hiyo kampuni yako. Wanashauri sana utajisajili kama sole proprietor ili uweze kuupload national ID yako, lakini TIN number, lakini either umesajiliwa na BRELA so on. Baada ya hapo uta upload verification document ambazo ni ID yako, tax pia certificates ambayo ndio TIN number, then utamaliza uta get start, manake utasubmit. Baada ya hapo utasubiri, baada ya dakika kadhaa tu utakuwa verified. Usipo verify manake huwezi kupata API keys kwa ajili ya kujisajili na mfumo huu wa malipo. Utatoka hapa kidogo, utarudi hapa then utaangalia namna gani unaweza kufanya integration. Ulishasema kwa developer, manake unachodili nacho sana sana ni documents na API key. Sasa ukija hapa kwenye documents, ndo hapa utaona zile documents, payments, how to integrate Snippe API kwenye mifumo wako wa malipo. Lakini pia utatoka utakuja sehemu inayoitwa security. Okay. Utatoka utarudi mpaka hapo, utakuja sehemu imeandikwa developer. Ukija sehemu hii imeandikwa developer, utapata kuona kitu kinaitwa API keys. API keys ndio kitu cha msingi, lakini pia na kitu kingine kinaitwa webhook. Ukienda kusoma vizuri kwenye document utaweza kuelewa webhook ni nini, ambao ni URL inayounganisha na payments. Ukija hapa kwenye API keys, utakachokifanya wewe kliki hapa na kuja hapa kwenye ku create API keys, utaselect nini unataka kufanya, scope ya hiyo API key ifanye nini. Utakachokifanya wewe ni ku allow these options, hizi option zote, hizi option zote, hizi option zote, then expired at utasema never expire, manake utachagua is expire. Baada ya hapo uta click create. Lazima uweke name, yani jina la hiyo API key yako. Labda mimi naweza nikasema labda ni for, naweza nikasema tu labda e-commerce, then nika click create.
Baada ya hapo itakwambia, je, tutume hizi kodi kwa ajili ya kukuverify kwa njia gani? Utachagua yoyote kati ya hizi tatu, either WhatsApp, either SMS, either email. Nitachagua email kwa sababu ndio iko closer na mimi. Baada ya hapo nitatoka hapa, nitakuja nita refresh page yangu hapa, itakuja hizo hapo. Hii kodi inanidai niingize kwa ajili ya kwenda kuverify Snippe, then nitakuja hapa nitaipaste, hapo ita verify. Hii inabidi uicopy instant, manake haita appear tena. Unaicopy hapa, then utakwenda kuipaste sehemu ambayo ushatengeneza mfumo wako na umeacha tu sehemu ya kuweka tu sehemu ya kuweka API keys. Na hizi API keys huwaga zinawekwa huko kwenye mfumo wako, sehemu ambayo umeandaa kwa ajili ya kuintegrate na huu mfumo wa malipo. Kwa mfano mimi hapa ya kwangu nitakuonyesha tu mfano hapa, kuonyesha mfano. Nilikuja hapa nikaja kwenye folder la connection, then nika scroll mpaka kwenye Snippe. Yes, hii ndio Snippe nilivyotengeneza function zake, namna ya kuhandle lakini pia namna ambavyo nimeconnect. Unakuja manake hapa kwenye database, then kuna sehemu na kuonyesha nimetengeneza sehemu ya kuweka these API keys. I think for security niliziweka kwenye environment variable file. Where are you? Ya tuone hapa okay, connection yangu this config this, then database connection, I search hapa. Scroll down to search it. Tafuta hapa mpaka tuione database connection, then tafuta faili langu nimeweka wapi? Snippe wapi nimeweka folder? Yes, hapa config. Yes. Sasa hapa utakuwa umetengeneza umedefine vizuri kabisa. Utakuja hapa utapaste, maana yake utapaste Snippe API key yako kwa ajili ya kuunganisha. Utapaste pia na hii webhook secrets ambayo unaipata pia kwenye huu mfumo hapa. Ukija hapa kuja kwenye integrations, then unatafuta webhook hii nayo utaikuta hapa, hii utaikuta hapa, na hii ni kwa ajili ya kuona hizi kupata hizi SMS na hizi webhook inaunganisha na hizo status ambazo zinaichukua kutoka kwenye mfumo wa payments na kuja kwenye mfumo wako kwa ajili ya kumverify mtu kama amelipa au bado hajalipa. Lakini pia na hizi status waga zinapitishwa kwenye mfumo wako ambao utaweka URL ambayo itaenda direct kabisa kwenye mfumo wako na kuunganisha na huku. Kwa hiyo utakuja kwenye setting, then utakuja kwenye signing secret, then utacopy this webhook, then utakuja utaadi huku kwenye mfumo wako hapo. So hivi ndio namna ambavyo unaweza kujisajili na kutumia mfumo wa Snippe kwa ajili ya kufanya payments na kuunganisha katika mfumo wako. Sasa.
Kama utapata shida kuunganisha, labda unaweza uka comment hapo na tukaelekezana namna ya kutumia Snippe Documents kwa ajili ya kuintegrate na mfumo huu wa malipo. Thanks for watching, lakini pia usisahau kusubscribe, kubonyeza alama kengele kupata video kama hizi.